Ninaamuru ewe kuzimu, hauna mamlaka ya kujenga nyumba kwenye moyo wa mtu huyu. Huna mamlaka ya kuweka makazi kwenye mwili wake. Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Muhezagirwe n'Umwami cyane.
Tasoma kwa lugha ya Kiswahili. Mathayo 28 aya yake ya 19 na 20. Neno linasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Petro wa kwanza sura ya 2 aya 6 hadi 10. Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama, naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila amwaminie hata tahayarika. Basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwao wasioamini, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni, tena jiwe la kujikwaza mguu na mwamba wa kuangusha. Kwa maana hujikwaza kwa neno hili lile, wasiliamini, nao waliwekwa kusudi wapate hayo. Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mko salama? Utukufu apewe Bwana.
Icubahiro gihabwa Umwami.
Sikia waenda mbinguni.
Umviriza abaja mu ijuru.
Jana nimeiona Pasaka moja. Jana nimeiona Pasaka moja.
Ejo nabonye Pasika imwe,
Nikasema hii sasa ni babu kubwa.
ndavuga ati iyi rero ni sekuru,
Hii ni babu kubwa hii.
iyi rero irakomera ahambaye.
Watu wamevaa mavazi ya kidini.
Abantu bari bambaye imyambaro y'idini,
Alafu wametengeneza gogo wa msalaba na mtu akiwa msalabani.
kandi bari bahinguye igisaraba kinini, kandi n'umuntu ari ku musaraba ameze nk'uko, atambaye, yambaye akabindo gusa, ameze uko.
Amekaa namna hii tu, kifua wazi, kanguo hivyo. Amekaa hivyo, alafu watu wamevaa nguo za kidini, wanakuja na heshima nyingi.
Abantu bambaye umwambaro w'idini bagenda n'icubahiro gikomeye gose, n'icubahiro gihambaye cyane, icubahiro gikomeye gose.
Na heshima nyingi. Heshima kabisa kabisa. Halafu wanafika pale kwenye ile sanamu, wanainama, kila mmoja ana namna yake.
Kandi bageze ku ruhande y'icyo gishushanyo, boce baca bunama, umwe wese ukwiwe.
Labda nigeuke uolewe.
Reka mpindukire kugira ubitahure.
Sanamu ndio hii hapa mbele hapo.
Igishushanyo kiri imbere.
Halafu wamekuja kutoka sehemu hizi na huku na kule, na heshima nyingi na nguo za kidini.
Baje rero bava mu bice bibiri n'icubahiro gikomeye n'imyambaro y'idini.
Halafu kando ya hiyo sanamu, upande wa huku kuna binadamu mmoja, sijui ni binadamu au mtu mmoja huku, mtu mmoja huku, mwingine mtu, sanamu katikati.
Ku ruhande y'icyo gishushanyo, muri uru ruhande hari umwana w'umuntu umwe, sinzi ko yari umwana w'umuntu cyangwa umuntu umwe yari ku ruhande, uwundi yari ku rundi ruhande, igishushanyo kiri hagati.
Halafu sasa hawa wanaokuja huku wamevaa nguo za kidini, ndio wanakuja kwanza na heshima zao.
Hanyuma abo baje inyuma bambaye umwambaro w'idini, nibo bahera, nibo baja imbere ku bw'icubahiro cyabo, bakagenda mu bwitonzi bukomeye, mu bwitonzi, bageze aho bakubama.
Halafu wanakwenda na heshima nyingi, na heshima nyingi. Halafu wanafika pale, walikuwa na namna tofauti. Kuna wale walikuwa wanafanya hivi,
Kandi bamwe hariho ababigenza uku, hariho bamwe bakora uku, hari abandi bagira uku, bakaca bunama, bakubama, bakakisoma, bagasoma cya gishushanyo.
Kuna wenye walifanya hivi na kuna wenye walifanya hivi, alafu anainama, anabusu, anabusu ile sanamu. Yaani kuna wenye wanabusu hapa, kuna wenye wanabusu kwenye kitofu, kuna wenye, yani kila mtu kulingana na jinsi imani imemuelekeza.
Hari abasoma aha mu gikiriza, hari abasoma mu mukondo. Umwe wese bivanye n'ukuntu kwizera kwamugendekereje akaca asoma.
Halafu anabusu. Hawa watu wawili wako hapa, mmoja ana kitambaa mkononi,
Aba bandi babiri bari ku ruhande, umwe afise igitambara mu maboko, afise igitambara mu maboko, uhejeje kugisoma waca afata ca gitambara aca ahanagura ahandi wasomye na ca gitambara ce, ukaca ushogomanga, ukaca ushogomanga abandi bakaza, kandi n'umutwe bawuhengamitse neza, bagaragaza kwicisha bugufi.
ana kitambaa mkononi, halafu ukiisha busu, yeye anachukua kile kitambaa anapangusha pale ulipobusu wewe, na hicho kitambaa cheupe, halafu we unatoka na mwingine wa nyuma yako na yeye anakuja, halafu na kichwa kimepinda kabisa kuonesha unyenyekevu. Kasema hii babu kubwa hii.
Ndavuga ati iyi rero irakomeye, irahambaye.
Kama Yesu angali msalabani
Nimba Yesu akimanitswe ku musaraba kandi agahinduka igishushanyo, ibi byo birakomeye, birakaze.
tena kageuka sanamu, sasa hii kali sana hii. Alafu nikaangalia binadamu, unaona ni wenye heshima kabisa,
Nditegereza abana b'abantu, mbona ko bafise icyubahiro kabisa, barubaha rwose, bakwiye kuhabwa icyo cyubahiro.
heshima kabisa, ambao wanastahili heshima hiyo. Lakini najiuliza, hivi kweli wamenyang'anywa au wanazo?
Ariko nkibaza, none by'ukuri mbega ubwenge babwaswe canke baracabufise?
Sisi sanamu hii, hivi Yesu yuko pale kweli?
Mbega iki ntibabona ko ari igishushanyo? Mbega uyu ni Yesu by'ukuri?
Na yeye ameshasema usijifanyie sanamu yoyote ya aina yoyote ya kuchonga,
Kandi nawe yarivugiye, ntukibazire igishushanyo icyo ari cyo cyose cyo mu buryo bumeze bwose ngo ukibaze, ngo ucyubamire,
eti ukaisujudia, eti maana ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
kuko nibisesema kuhoraho Imana yawe.
Lakini najiuliza kwa nini hii?
Ukaca ari wibaza kubera iki bimeze uku?
Lakini nikaelewa ni kwa sababu Biblia haipo, iko moja tu mbele na imefungwa na minyororo katika ulimwengu wa roho, hairuhusiwi kusoma na yoyote.
Ariko ndatahura ikintu, ni kubera Bibiliya ntayo, ni imwe gusa imbere, kandi iraboshwe n'iminyororo mu isi y'impwemu, ntirekuriwe gusomwa n'uwo ari we wese, kugira icyo uza kubwirwa aba ari cyo ukora.
Kwa hiyo ile atakachoambiwa ni hicho hicho atafuata. Ni upotevu wa hali ya juu.
Ni ubuzimire bwo mu rwego rwo hejuru.
Yesu saidia binadamu.
Yesu natabara abana b'abantu.
Niliona hii nikasema hii sasa, hii sasa, hii sasa, hii sasa,
Maze kuyibona ndavuga ati ibi byo birarenze, ibi birarenze, uku rero bimeze birarenze, ibi byo birarenze urugero, ibi byo birarenze by'ukuri.
hii babu, hii sasa, hii sasa hapana. Bwana Yesu atusamehe.
Amen.
Kwa hiyo Pasaka
Ku by'ibyo
ziko nyingi,
Pasika ni nyinshi.
lakini hapa tumesoma Mathayo 28.
Aha twasomye muri Matayo 28,
Pasaka yetu ilipopatikana,
Pasika yacu imaze kuboneka,
huyu Yesu mtenda miujiza ambaye amejitoa kwa ajili yetu, ambaye ni Pasaka yetu, ambaye tunamtegemea, ambaye tunamtarajia, ambaye tunamwamini, ambaye tunajua ndiye yeye, ambaye hatumuelewi mwingine, sisi ambao hatukustahili,
uyu Yesu akora ibitangaza, uyu yitanze ku bwacu, uyu ariwe Pasika yacu, uwo niwe twizera, uwo niwe turorereye, uwo niwe twizeye, uwo niwe tuzi ko ari we, uwo tutazi uwundi, twebwe tutari tubibereye.
baada ya kuvunja vile vyote
Amaze kumenagura byose, arabisenyura byose, aho tutari ihanga, ariko yaduhinduye kubihanga.
akavibomoa, ambayo hatukuwa taifa, sasa tumekuwa taifa. Anageuza sasa, anawaambia wanafunzi wake, sikilizeni niwaambie, mwende dunia nzima sasa, sio tu kwa Wayahudi tu.
Ahinduye rero abwiye abigishwa biwe, umviriza ndababwire, genda mu isi yose nzima, nimugende hose, si mu Bayuda gusa.
Yenu Pasaka mlikuwa nayo ya Kiyahudi
Pasika yanyu mwari muyifise y'Abayuda yari iriho, ariko mviriza, hari iyindi Pasika.
ilikuwepo. Sasa sikia, iko Pasaka nyingine ambayo sasa tayari nimeshaitoa mimi, sio kwa nyinyi Wayahudi tu, sio kwenu nyinyi Wayahudi tu, lakini ni kwa dunia yote.
Iyo rero niyo natanze jewe, si ku bwamwe bw'Abayuda mwenyene, si iwanyu Abayuda gusa, ariko ni ku bw'isi yose.
Nenda mkawatangazie wajue ya kwamba mimi nimejitoa kwa ajili yao.
Genda mubamamarize bayimenye yuko jewe nitanze ku bwanyu.
Nenda wafahamisheni dunia yote nzima, muwafundishe kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Genda babwire, bamenyeshe isi yose ibimenye, mubigishe babyitondere byose ibyo nabategese jewe.
Bwana Yesu atusaidie.
Amena.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sasa lakini Ibilisi kwa sababu ni mwerevu sana sana, mwenye hekima nyingi sana sana, mwenye ujanja mwingi sana sana sana, ambaye sio wa kawaida,
Ariko Satani kuko ni umunyamayere rwose, afise uburyarya budasanzwe, afise uburyarya bwinshi rwose, uwo ntabwo asanzwe haba na mba, kandi ubwo buryarya bwiwe agenda abukoresha, akagenda atera mu bantu, agenda atera mu bantu intumbero kumbure arabe ko yo kwifatira mpiri isi yose nzima.
na werevu wake anaenda anachukua, anatia ndani ka kitu, anatia kitu ndani ili makusudi at least aone kama ataishika dunia yote. Ndio maana Biblia inamuita kahaba mkuu,
Nico gituma Bibiliya imwita maraya mukuru, nyina w'abamaraya.
mama wa makahaba. Yuko hapo anajulikana,
Ari aho kandi arazwi,
mama wa makahaba.
nyina w'abamaraya,
Mama kwa lugha nyingine, mama wa makahaba, mama wa makanisa, mama wa madini.
nyina w'abamaraya. Iyindi nsobanuro bivuga ati niwe nyina w'amadini, niwe nyina w'amashengero.
Makanisa ya kimwili ndiye mama.
Amashengero y'umubiri, abanyamubiri niwe abavyara, niwe abibaruka.
Kahaba mkuu, mzazi wao ni huyo.
Ni mu maraya mukuru niwe yibaruka,
Utamgundua kwa njia nyingi tofauti.
niwe maraya mukuru, niwe nyina w'amadini mato mato.
Yaani utamjua kwa njia nyingi tofauti,
Uzomumenya mu nzira nyinshi zisobanutse,
kwa sababu anazo yani tabia yake au matunda yake yako dhahiri.
kuko afise ibimuranga, afise ibimumenyesha, afise ivyamwa vyiwe, kandi ivyamwa vyiwe biragaragara,
Yako dhahiri. Na matunda yake yanaenda yanaenea pote.
kandi ivyamwa vyiwe bisabagira hose, bigakwira hose.
Ni hapo unakutana anakuambia wote mwanaume na mwanamke ni sawa sawa.
Niwe agenda yigisha ati umugore n'umugabo barangana.
Alafu anakuambia mwanamke anaweza kuwa kiongozi, anaweza kuwa mchungaji wa kanisa,
Niho baca bakwigisha ati umugore nawe arashobora kuba umwungere w'ishengero,
anaweza kuwa hata mchungaji mkuu wa kanisa.
arashobora kuba umwungere mukuru w'ishengero.
Hayo yote yameletwa na mama wa makanisa, kwa sababu Yesu hakuamuru hivyo.
Ibyo byose babitewemwo na mama w'amashengero, kuko Yesu siko yabitegetse.
Ni mambo yamepangika,
Ni ibintu biri mu rutonde,
yako kwenye utaratibu mzuri.
ni ibintu bitondetse neza.
Kristo ndiye kichwa kikuu, kichwa cha kanisa.
Kristo niwe mutwe w'ishengero,
Anaitwa yeye ndiyo kichwa cha mwanaume,
yitwa ko ari we mutwe w'umugabo,
na mwanaume ndiyo kichwa cha mwanamke.
kandi umugore nawe, umugabo nawe akaba umutwe w'umugore.
Kwa hiyo ni vitu vimepangika.
Ni ibintu biri ku rutonde, ariko maraya mukuru agenda abicuranya.
Lakini yule kahaba mkuu akavigeuza. Ndio maana anageuza.
Nico gituma agenda ahindura.
Leo mwanaume anaweza kavaa jipe, yani sketi, anaweza kavaa sketi akatembea, na wanasema ni haki yake.
Uno munsi umugabo arashobora kwambara ijipo, arashobora kwambara ijipo akagendagenda, kandi bakavuga ati ni uburenganzira bwiwe.
Mwanamke anaweza kavaa suruali, trouser, akaenda,
Umugore nawe arashobora kwambara ipantaro akigira, ntacyo bitwaye.
hakuna shida. Wanasema ni halali kabisa
Avuga ati ni uburenganzira bwiwe, kandi akemegwa,
na anakubalika, na anaweza kufika hata mbele na suruali yake, anaomba, anaimba na anarukaruka haleluya,
kandi arashobora gushika agahagarara mu rushengero n'ipantaro yiwe, akaririmba, agasenga, akavuga ati Yesu ashimwe, nta kibazo, kuko ari munsi y'uburongozi bwa maraya mukuru, ntacyo bitwaye.
na wanasema hakuna shida, kwa sababu iko chini ya kahaba mkuu, sio shida. Hanaziwii kuvaa hereni, kuvaa sheni kwa mwanamke, hakuna shida.
Afise ubwo burenganzira, aridegemvya, aremerewe kwambara ibyo ashaka, amahereni n'amasheneti.
Ndiyo huyo huyo aliyeleta hata hizi pete wanazozisema eti ni pete za maagano ambayo anaita maalianse, bado ni yule yule kahaba mkuu aliyezileta.
Kandi uwo niwe yazanye n'impeta bavuga ati ni impeta y'isezerano. Uwo niwe yazanye icyo bita alliance, yazanywe na maraya mukuru uwo nyene.
Ni huyo huyo. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa njia kama hiyo ameleta vikorokoro vingi akavidumbukiza pale.
Muri uwo buryo yagiye yinjiza ibicafu byinshi kandi abyinjiza mu rushengero.
Ndio maana unasikia wengine anakuambia shalom.
Niho bumva abandi bagenda bavuga ati shalom, shalom, shalom.
Shalom ni kweli, lakini shalom ina wewe nayo kule, mimi na wewe hatukupewa hiyo.
Ni iby'ukuri, ariko shalom ifise beneyo, twebwe nawe ntitwahawe, si twahabwe twewe.
Si haukupewa wewe hiyo. Wewe umepewa Bwana Yesu asifiwe.
Wewe wahawe kuvuga ati Yesu ashimwe, Yesu Kristo nashimwe, icyo wahawe.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio umepewa. Unasikia anaitwa majina ya Mungu, Yehova Nisi, Yehova Shalome, El Shaddai, Elohime, Eloeke na mengine na mengine.
Ukaca wumva bigisha amazina y'Imana, Yehova Nisi, Yehova Shalom, El Shaddai, Elohime, Eloheke n'ayandi bagatondekanya, ariko nayo n'amazina adafashe.
Lakini majina bandia hayo yote. Hiyo yote ni njia ya kupoteza walokole,
Ayo yose n'amayira yo kuzimiza abatoranijwe, kugira ubone ko ari El Shaddai, Elohime, ariko uri kuritegereza
ili uone ya kwamba ni El Shaddai, uone ni Elohime, lakini ukiangalia sasa hilo andiko unalolipewa la hiyo sehemu, lisome sasa,
icyo cyanditswe uhabwa cy'aho hantu, risome neza,
halina hiyo maana.
Ntirisobanura ico uriko uravuga, ntirifite igisobanuro.
Haina hiyo maana. Ni mtu katendewa miujiza.
N'umuntu yakorewe ibyiza, Uhoraho yamukoreye ibitangaza, akaza avuga ati mbega n'ubu n'umwami aracambona no ngaha, ndo ngaho Uhoraho aracanyitegereza.
Yesu amemtendea miujiza. Sasa, oh, kumbe Bwana ananiona na hapa. Kumbe na hapa ananiona. Kwa sababu nataka uelewe,
Kuko nkeneye kumenya
kuna neno maalum kwa mtu binafsi na kuna neno la ujumla.
hari ijambo nyamukuru ryerekeye umuntu wenyine, kandi hari ijambo riri rifatanije amajambo yose.
La ujumla. Tumesoma hapa Mathayo 28.
Twasomye muri Matayo 28, ni amajambo ari hamwe.
Ni maneno ya ujumla ya kila mtu. Wewe unachukua sehemu, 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 sehemu.
Wowe ufata iryawe n'uriya n'uriya n'uwundi, ariko hakaba ijambo rimwe bwite rikaza ari ijambo ryega umuntu umwe.
Lakini kuna neno maalum kwa ajili ya mtu binafsi. Ndio wale watu wa teolojia wanaitofautisha.
Niho ba bandi bize teologiya bagenda barihindura, bagenda bavuga ati hariho logos hakabaho na rema, bakagenda babitandukanya.
Wanasema kuna logos na kuna rema. Wanazitofautisha. Kionesha rema ni neno maalum kwa ajili ya mtu binafsi.
Rema ni ijambo nyamukuru ryega umuntu ubwiwe.
Bwana amemuona yule mtu, amemuona Hajiri,
Uhoraho yitegereje uwo muntu, yabonye inshoreke,
akamwona Hajiri kwenye kisima.
amaze kubona Hagayi hariya kw'iriba, Hagayi aravuga ati yo, ati Uhoraho no ngaho urabona burya wambonye.
Kisha Hajiri akasema, oh, kumbe na hapa Bwana ananiona. Ni yeye anatamka, ameona na Bwana kisimani.
Niwe yivugiye, niwe ariko arivugira ko yabuhuwe, yabonywe n'Uhoraho kw'iriba.
Sasa wewe haujakutana na Bwana kisimani, hilo jina linakuhusu nini?
Wewe nturigera uhura n'Uhoraho ku bwato, mbega iryo jambo muhuriye he?
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sijui kama kuna mmoja anaelewa.
Sinzi ko harimo umwe ariko arabitahura.
Gideon amekutana na Bwana yeye mwenyewe kwa neno maalum ili atumwe na Bwana kwa kazi yake.
Gidiyoni yahuye n'Uhoraho wenyene ubwiwe ku ijambo rimwega kugira arungikwe n'Uhoraho mu murimo wiwe.
Anamwambia nisubiri, nitoe sadaka.
Aramubwira ati rorera wihangane ntange imperezwa.
Anaenda anamchinja mwanandama, analeta na mchuzi na mchuzi, anaweka pale.
Agenda arakerera umwagazi w'intama, azana n'isosi biri kumwe n'iyo supu arayizana.
Malaika wa Bwana ananyoosha fimbo, anavitafuna vile.
Uwo umumarayika w'Uhoraho aramvura inkoni arayega uko.
Yaani Gideon anasema, lakini sio wewe.
Gidiyoni aravuga, ariko si wewe,
Wewe ulishatoa hiyo sadaka ukaleta na mchuzi ukaweka hapo, malaika kanyoosha fimbo,
mbega wewe warazanye iyo mperezwa irimo n'isosi irimwo n'isupu uzana ngaha ku gicaniro, uraho Uhoraho nawe umumarayika w'Uhoraho aramvura inkoni kugira nawe wemange ko iryo jambo nawe ukwiye kurikoresha, kugira nawe uvuge ati Yehova Nisi, Yehova Salome, El Shaddai, Elohike, Elohike.
ili hilo jina uone kama unafaa kulitumia, ili na wewe utumie Yehova Nisi, Yehova Shalom, El Shaddai, Eloheke. Je, na wewe yamekutokea?
Mbega nawe barakwiyeretse.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Lakini ni kahaba mkuu, ameyaingiza yale yote, ana malengo yake ya kupoteza kila mtu, ili kupoteza heshima na sifa ya jina la Yesu Kristo.
Ariko ni maraya mukuru yagiye acokezamo iyo bintu byose, afise intumbero yiwe yo kuzimiza umuntu wese kugira azemize atakaze icyubahiro n'amashimwe ya Yesu Kristo.
Haleluya. Ndio maana wanasema wanaitwa Yehoshua.
Niyo bavuga ati Yesu yitwa Yehoshua, ukabona bariko bararishiramwo amavuta ukuntu kugira bashake kucokezamwo intumbero yo kuzimiza abana b'abantu.
Alafu unaona wanalipambia kinamna yake. Tuko pamoja? Sasa ili kutaka kuleta maana ya kupoteza binadamu. Kwa hiyo ukishasikia hiyo unasema, kumbe hata kusema Isa ni sawa.
Kubw'ibyo maze kumva ibyo, ukaca uvuga ati burya kumuhamagara na Isa nico kimwe, bisobanura ko Isa ari mu Cyarabu, burya ni byiza niwe Yesu nyene, n'Abayuda nawe bamwita uku.
Maana yake Isa ni kwa Waarabu. Kumbe ni sawa, ndio Yesu yule yule. Na hawa Wayahudi nao wanasema hivi. Kumbe sasa wewe unalipotezeaje lile ulilopewa? Eti hakuna jina lilopewa wanadamu chini ya mbingu, halipo.
Mbega wewe uzimiza gute ico wahawe? Nta rindi zina bahawe abana b'abantu mu isi y'ijuru, nta rindi ririho, ni izina rimwe gusa rifise icubahiro, rifise icubahiro ikuzimu, mu isi no mu ijuru, mu bice byose, ni rimwe gusa izina rya Yesu Kristo, sabiri.
Ni jina moja tu lenye heshima, lenye heshima kuzimu, duniani na mbinguni, sehemu zote ni jina la Yesu Kristo, sio mawili. Sasa unaona, lakini Ibilisi jua amnyang'anye mtu utukufu wa Bwana,
Ariko Satani kugira yake umuntu icubahiro cy'Uhoraho, kugira mwambure amwake, agenda amugwiriza amazina atandukanye.
yani amnyang'anye, anakuletea majina tofauti tofauti. Alafu yani imani sasa unasema, oh, mimi ni El Shaddai, oh, kila utaomba, oh El Shaddai, oh El Shaddai, asante El Shaddai, oh Elohim, oh Eloheke, oh.
Ukwizera ukaca uvuga ati oh, Yesu ni El Shaddai, Uhoraho ni El Shaddai, El Shaddai urakoze, Elohim, Elohike, orara, ntacyo bigufasha na kimwe,
Havikusaidii lolote wala chochote. Ni jina moja tu
ni izina rimwe gusa
chini ya mbingu,
mu isi y'ijuru,
Jina la Yesu Kristo.
Ni izina rya Yesu Kristo.
Pasaka ya walokole.
Pasika y'abakizwa.
Sikia nikwambie.
Umviriza ndakubwire.
Huyu Yesu alisema wokovu watoka kwa Mayahudi.
Uyu Yesu yavuze
Si ni kweli?
agakiza gaturuka mu Bayuda.
Tuko pamoja?
Turi kumwe.
Ni mwanzo wake.
Ni intango yabyo.
Ni mwanzo.
Ni intango.
Lakini baadaye inasambaa kila mahali.
Ariko mu nyuma bigwira hose.
Yesu atusaidie.
Yesu nadutabare.
Atuwezeshe kuyaelewa hayo.
Adushoboze kubitahura.
Ndipo akasema.
Niho yacavuga uwo Yesu aravuga ati
Huyo Yesu akasema, kwa kuwa maandiko yamenena, maandiko yamenena. Isaya 28 ya 16 utayapata hayo.
Isaya 28 ku murongo wa 16 urabisangamo.
Yako hayo.
Niho biri.
Kwa maana imeandikwa
Kuko byanditswe
katika maandiko, ukiyasoma Isaya yako
usomye muri Yesaya birimwo, ni ubuhanuzi bwatanzwe.
ni unabii ulitolewa. Tazama naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima.
Ndashize muri Siyoni ibuye rikomeye ry'icubahiro.
Ameliweka Sioni, Sayuni, jiwe kuu
Yarishize Isiyoni ibuye rikomeye, yarishize aho,
ameweka pale, ameliweka sehemu hiyo, tena ni teule lenye heshima.
yarishize aho hantu, kandi rikomeye ryatoranijwe rifite icubahiro, ariko icubahiro ryaryo kirihagaze he?
Lakini heshima yake ni wapi? Ni kwa kila amwaminie,
Ni ukumwizera wese,
hata tahayarika, hata aibika yeyote yule.
uwo ntazomaramara, uwo ntazomaramazwa uwo ari we wese, ni ibuye ryashizwaho, uwizera wese ntazomaramazwa.
Ni jiwe limewekwa pale, kila mwenye kuamini hata tahayarika. Bwana Yesu atusaidie. Hata tayarika. Ndipo anakuambia wewe na yule na yule na yule na mimi,
Ntihakubwira mwewe n'uriya n'uwundi,
eti heshima hiyo, heshima hiyo ya kutokuaibika
eti iki cyubahiro cyo kutomaramazwa ni icy'iwanyu, ni icyubahiro mwahawe kugira ntimumaramazwe, twagihawe kugira ntitumaramazwe.
ni yenu ninyi, ni heshima mmepewa ili msiaibiki. Tumepewa hiyo ili tusiaibiki. Ni heshima ile yetu, ni heshima yako, ni heshima yangu, ni utukufu wako, ni utukufu wangu.
Ni icyubahiro cyacu, ni icyubahiro cy'iwawe, ni icyubahiro cyanjye, ni icyubahiro cyanjye, ni icyubahiro cyanjye.
Tumepewa sisi, lakini kwa sharti ya kumwamini.
Twahawe twebwe, ariko ku bw'itegeko rimwe yo kumwizera.
Tibali kwa wasioamini, hilo jiwe ni lile walilolikataa waashi.
Ariko ku batizera, iryo buye niryo ryanswe n'abubatsi.
Hilo jiwe kwa wasioamini ni jiwe lenye liko pembeni kabisa.
Iryo buye ku batizera ni ibuye rigumya imfuruka.
Alafu kazi yake sasa, hilo kazi ya hiyo jiwe,
Icyo rijejwe rero, igikorwa cy'iryo buye ku bizera, wewe wizera ukavuga ati ndabyizera by'ukuri, Yesu ni wewe gusa, ni wewe gusa.
kwa wewe mwenye kuamini, wewe mwenye unaamini unasema, oh, haleluya, Yesu tu, Yesu tu. Kwa wewe mwenye kuliamini, Bwana tusaidie.
Kuri wewe wizera, Umwami ni umwami adufashe kuko ni ijambo ritangaje rwose.
Ni jambo la kushangaza sana, ni jambo la kushangaza. Ninashangaa kuona ili sehemu,
Ndatangazwa n'iki gice.
eti hilo jiwe kwa mwenye asiyeamini, wewe ukikanyaga unayeamini, linakuletea utukufu na heshima, na unaonekanika uko juu, juu ya mwamba, unakuwa nuru, unaangazia dunia, dunia wanakuona, dunia inakuelewa, dunia inakufahamu, inasema hakika hawa ni watoto wa Mungu walioitwa na Bwana, wateule wa Yesu Kristo.
Ati uko nu iryo buye kuwutizera, wewe urihonye ko wewe wizera, rikuzanira icyubahiro n'ubwiza, kandi ukagaragara kuri hejuru, hejuru y'urutare, ukaba ugashigwa ku muco, kandi ukamurikira isi, isi ikakumenya, isi ikagutahura, ikavuga ati by'ukuri aba n'abera b'Uhoraho, aba nibo batoranijwe n'Uhoraho, n'abera b'Umwami Yesu Kristo.
Unaheshimika kwa namna ya kipekee katika ulimwengu wa roho.
Ugahabwa icyubahiro mu buryo bwiharije mw'isi y'imwemu, amajini akagutinya, imizimu igatinya, ikajugumira imbere yawe kuko wizera.
Majini yanakuogopa, mizimu inatetemeka mbele zako kwa sababu unaamini. Haleluya. Eti lakini kwa wasioamini, akipanda inamtelezesha puu chini
Ariko ku batizera bahirahiye ngo baduge, baca banyerera hasi ngo pa pu.
chini.
Hasi.
Alafu jambo la kushangaza, ikiisha mterezesha chini, halimuachi.
Igitangaje rero, rimaze kumunyereza hasi, ntirimusiga uko.
Ni jiwe la ajabu.
N'ibuye ritangaje burya riragendagenda.
Kumbe linatembeaga. Nilishangaa.
Nanje ryarantangaje.
Eti linafika linamgeukia. Si amesha limemwangusha.
Arimaze kumunyereza rica rimuhindukira rikamuhonyanga, rikamusya, rikamuhonda.
Linamgeukia ta, linamsaga sasa. Yaani linamponda. Yaani ameisha angukia.
Amaze kugwa hasi, amaze kurinyererako, ico gifise ariko riramuhonda.
Baada tu ya kuliangukia tu, kitu ambacho linafanya linamponda sasa. Likisha mponda linajirudilia pale pale.
Rimaze kumuhonda rica risubira hahandi mu kibanza cyayo.
Wewe na yule na yule unayeamini, ukifika pale anasema hakuna shida.
Wewe uriya n'uriya wizeye urigeze ko rikavuga ati nta kibazo.
Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya. Acha nikwambie, ndio nakutana wakati Bwana wetu Yesu Kristo anafufuka, Mafarisayo wale ambao walikuwa wamepewa silaha nzito nzito za kulinda walianguka flat.
Reka ndakubwire, ukaca usanga igihe umwami wacu Yesu Kristo amaze kuzuka, abafarisayo abari bahawe ibiganisho bikomeye byo kuza ku
Walianguka flat.
abari abungere baciye bagwa bukumbi. Ingabo zariko zirazigama imva ya Yesu Kristo baciye bigwa bagwa bukumbi, nta jambo bari bafise, bararaba baratakaza ubwenge, basa n'abapfuye.
Wakaanguka flat wote. Hawana jambo, wakawa wakazirahi, wamekufa, wanafanana na wafu. Yaani kutoka kwenye kuzirai hawakugeuka nyuma, mbio wote.
Bavuye muri uko kuraba ntibahindukiye inyuma, baciye biruka bose.
Alafu Mariamu na wengine wanakuja,
Mariya n'abandi baca baregera, bamaze kubona umumarayika baratinya.
na wao walivyoona yule malaika wakaogopa, wakaambia hapana, kwenu nyinyi tunajua mnayemtafuta, tunajua ninyi mnaamini.
Aravuga ati kuri mwebwe turazi uwo muriko murarondera, turazi icyo mwizeye.
Sikia niwaambie habari njema, hayuko hapa, amefufuka kama alivyowaambia.
Umviriza ndababwire amakuru meza, Ntari hano, yarazutse nk'uko yari yabibabwiye.
Kawaambie wanafunzi, muambie ya kwamba hayuko hapa.
Genda ubwire abigishwa biwe, mubabwire ko atakiri hano.
Kwenu ninyi, kwenu ninyi, nyinyi mliamini, aminini, hayuko hapa.
Kuri mwebwe, kuri mwebwe, mwebwe mwizeye, mwebwe mwizere ko atakiri hano.
Lakini kwa wale wengine walipigwa wakawa hoi,
Ariko kuri ba bandi barakubiswe, baragwa bukumbi, baca basanga abafarisayo ati wa mugabo ntasanzwe, murazi cyabaye,
wakaenda kwa Mafarisayo. Ule jamaa sio vya kawaida. Unajua kilichotokea? Yani tulishtuka.
natwe twakangutse, twebwe turiko turazigama, ntitwamenye ingene byagenze kuva twakabaho n'ingabo no kugaba kwacu kuba ingabo
Sisi tunalinda, hatukujua ni bomu la namna gani. Tangu tumeishi na ujeshi wetu na formation tuliyoipata, yani mazoezi tuliyoipata ya Rumi,
n'amiga twaronse twigishijwe n'Abaroma.
Roma ikatufundisha vya uhakika, na kijeshi kile na silaha zote tulizojifunza kuzijua, hatujawahi kusikia silaha kama ile iliyopiga pale, wala hatuijui mpaka dakika hii.
Abaroma baratwigishije by'ukuri, kandi izo ngabo, ico gisirikare n'ibigwanishwa twigishijwe ingene tuzobikoresha, ntiturigera tumva ikigwanishwa kimeze nk'icyo cyakubise rino joro, kandi ntiturakimenya ico kigwanishwa kugeza uwo munota.
Hiyo silaha ilitupiga.
Ico kigwanishwa cyatukubise, igitangaje, turaraba umwe umwe wese.
Jambo la kushangaza, tukazimia kila mmoja. Kuna mwalifanya saa nzima amezirai, kuna mwalifanya masaa mawili amezirai.
Hari uwamaze isaha yose arabye, hari uwamaze amasaha abiri arabye,
Na kila ukitoka kwenye ufahamu, hatukuangalia nyuma, tulikimbia, kwa sababu lile jiwe lilikuwa limewekwa pale kaburini.
kandi urabuse gusa, nta n'umwe yarabye inyuma. Twaciye dufata kubera iryo buye ryari ryashizwe aho kumva,
Nilipiga mkono hivi napotoka kwenye kuzirai, nikajikuta nimepiga kwenye lile jiwe.
nakubise ukuboko mvuye mu kuraba nsanga nkubise kuri rwa rubuye.
Nilivyopiga kwenye jiwe, mkono wangu ukavunjika.
Maze gukubita kwa rwa buye, ukuboko kurameneka, kuravunika.
Si mnauona wenyewe hapa?
Ntubona ingene meze?
Unaona hapa hivi?
Urabona ingene meze?
Hapa inabidi mwe mnitunze ninyi.
Aha ni ngombwa ko mumvuza mwebwe.
Unaona mkono umevunjika na lile jiwe.
Ntubona ko ukuboko kwavunitse na ryabuye?
Na mwingine alivyoangalia,
Uwundi nawe ariko aritegereza, arabye ryabuye, ibuye riraraba riramubwira, mbega uriko uraraba iki wowe?
yani kuangalia lile jiwe, jiwe likasema, likamwangalia, likasema, unaangalia nini wewe? Akakimbia mbio akaenda.
Arahunga nawe ariruka.
Mwingine aliangalia akaona jicho kubwa ndani ya jiwe linamwangalia, akatishwa, akakimbia.
Uwundi nawe yitegereza arabona urujisho rukomeye mu ibuye ririko riramuraba, aratinya, ariruka.
Kwa hiyo hatujui nini kilichofanyika, lakini tunachokijua yule jamaa amefufuka.
Kubw'ibyo ntituzi icyakoretse, ariko icyo tuzi, wa mugabo Yazutse.
Kauka. Tunachokijua amefufuka.
Ico tuzi yazutse.
Oh, tufanyeje sisi?
Oh, mbega tubigenze gute?
Haina shida.
Ntacyo bitwaye, reka mugende mwivuze.
Ngoja, ngoja mkajitunzishe. Chukua hela hii.
Tora aya mahera, aya mahera tora aya, genda akubesheho n'umuryango, ariko ntimukure ku munwa.
Hii hela chukua wewe, hii ukalishe na familia, lakini usimwambie mtu yoyote. Chunga siri, siri kabisa.
Mbega zigama iryo banga, iryo banga muzigame.
Peleka hela hii kajitunzishe.
Bika aya mahera akuvuze, nawe betora.
Wengine chukua na wewe hela hii. Lakini walivyofika manyumbani, mke wake
Ariko bamaze kugera mu nsago zabo, umugore we amaze kumwitegereza, amaze kubona yagiye ari amahoro, akigenda yari imeze neza, ati ngiye ku izamu y'abasirikare.
alimuona yuko salama akiondoka, anamwambia naenda kwenye kazi ya kijeshi. Sasa anarudia, mkono umevunjika.
Agarutse mu gitondo ukuboko kwavunitse, arabaza mbega mutware wanje, ko tutigeze tumva imyampi canke amasasu, mbega wavunikiye he?
Anamuuliza, mume wangu, mbona hatukusikia mishale wala marisasi? Mkono wako umevunjikia wapi? Acha mke wangu, sio ya kusema, sio ya kusema, sio ya kusema.
Ati sigaho umugore wanje, si ibyo kuvuga, si ibyo kuvuga, si ibyo kuvuga.
Yaani yule waliyetutuma kumlinda sio kama kawaida, sio binadamu kabisa.
Ni ukuvuga wa mugabo waduhungise kuzigama si umugabo asanzwe, si umuntu.
Unaona mkono wangu, lile jiwe alituambia tulichunge, wanafunzi wasije wakalitoa.
Ntubone ukuboko kwawe, ryabuye batubwiye turizigame, abigishwa biwe ntibaze kumwiba.
Lile lile jiwe hatukuona mkono wa mwanadamu, lakini tuliona linajiviringisha,
Ntitwabonye ikiganza cy'umwana w'umuntu, ariko twabonye rirya buye ririko ririkurako rigera risunika, kandi n'ikibombe kirakubita turaraba.
na bomu likapigwa, tukazirai. Wakati unazirai, mi kupata ufahamu, ile kunyoosha mkono hivi, sikujua ni nguvu gani.
Tumaze kuraba, tumaze gutora kenge, je nagize ukuboko uku, sinamenye ibyakorikiye inkome ziki.
Niliona nimetia mkono polepole, lakini cha ajabu, kumbe yani sijui ilitokea wapi, kuu kwa nguvu.
Nabonye ntereye ukuboko buke buke, ariko igitangaje sinzi ingene byagenze, kubw'inguvu naje kuraba ukuboko kwavunitse.
Nikuja kuangalia mkono umevunjika. Lakini makuhani wamenipa hela ya kujitunzisha
Ariko aba baherezi bampaye amahera yo kwivuza,
na kusema tutumie siku 2, 3, 4 kwa muda nitakapokuwa nyumbani,
kandi bavuze ngo adufashe tuyakoreshe mu minsi ibiri itatu mu gihe nzoba ndiko ndivuza nkigwaye, naye ari ng'aha bika hazodufasha mu minsi mike.
ambayo nitakuwa siko kazi. Hizi hapa mke wangu, weka, tutaemea siku chache tu. Sasa mwingine anaangalia, sasa mume wangu, mbona ulienda huko salama?
Uwundi nawe araza, mbega mugabo wanje ko wagiye uri amahoro, kw'ijisho ryanogowe ryakuyemo, ko mbona ijisho ryanogowe ryanogorewe hehe, ko mbona iri rimwe ni rito, iri rindi ko mbona ryaturumuse bimeze gute, ko mbona rigomba rizibira n'izuru, mbega byagenze iki, byagenze gute mugabo wanje kugira umere ijisho rimeze uko?
Mbona jicho limetumbuka? Hii jicho limetumbukia wapi? Mbona hili limoja ni lidogo, liko kawaida, hili lingine limekuwa gogo, linataka kufunika hata pua. Sasa vikoje mme wangu ili uwe na jicho la namna hii? Wacha sio kusema mke wangu, kule tuliko kwenda,
Ati sigaho mugore wanje, hirya aho twaraye ku izamu urubuye igene byagenze ntabyo nzi, ariko mugenzi wanje yanyiganiye ati yabonye ririko ririhindukiza.
yani jiwe yalivyofanyika mimi sijui, lakini mwenzangu alinihadisia eti liliviringishwa. Sasa nilivyopata ufahamu, nilivyoliangalia lile jiwe lilikuwa na jicho, lile jicho la jiwe likaniangalia kwa nguvu na moto mkali.
Maze gutora kenge, maze kuriraba gusa, ryabuye ryari rifise ijisho, ijisho ry'ibuye riramurikira n'inkomezi n'umuriro urimwo.
Moto ukatoka ndani ya lile jicho la jiwe, ukanipiga kwenye jicho langu, ikalichomoa jicho.
Umuriro uturika muri rya jisho ry'ibuye, urankubita mu jisho ryanje, uraturumbura ijisho, nico gituma ryaturumbuse.
Ndio maana niko hivi. Lakini Mafarisayo walituambia tusiwaambie mtu.
Ariko abafarisayo bavuze ngo ntitubivuge, ndakubwiye nk'umugore wanje gusa, urabwira abandi ko ari isanganya nahuriye naryo ku kazi.
Ni wewe tu nakwambia kama mke wangu tu. Utawaambia wengine ni ajali nilipata kazini, lakini wamenipa hela hii ya kutusaidia.
Aha,
Hela hii wamenipa kutusaidia.
n'aya mahera make nayo ari budufashe.
Nimekuambia wewe tu kama mke wangu, lakini usiseme, usiambie mwingine.
Iryo banga ndaribwiye wewe nk'umufasha wanje, ariko ntukarikure ngo ubwire uwundi.
Lakini acha nikwambie, Mafarisayo wana aibu sana mke wangu.
Ariko reka ndakubwire, abafarisayo bamaramaye rwose mugore wanje.
Maana kumbe yule jamaa alivyokuwa anasema, yale alisema ndio kweli.
Burya wa mugabo uko yariko arabivuga, bigiye yavuze niko kuri.
Sisi wote hakuna hata mmoja aliyebaki amesimama.
Twese nta n'umwe yasigaye ahagaze, twaguye bukumbi kandi turaraba,
Tulianguka na tukapoteza fahamu, na hatukujua nini kilichoendelea.
kandi twamenye ibyakurikiye.
Mwingine anakuja anaangalia mke wake, mwanamke, mume wangu, mbona sura yako imepanuka sana?
Uwundi araza aritegereza, umugabo wajya kwisuku mu nyonga yawe, mu maso yawe ko haguse rwose, ko haguse wahinduye iforme mu maso, mbega byagenze gute?
Mbona imepanuka, yani imeparazika? Imekuwaje? Ni kama walikupitia pasi ya moto usoni,
Ni nk'uko bagucishije ku ipasi ifero y'umuriro mu maso,
yani pasi ya umeme wamekupitisha usoni.
ifero y'umuyaga nkuba bayigucishije mu maso.
Imekuwaje mume wangu?
Byagenze gute mugabo wanje?
Mke wangu sio ya kusema.
Mugore wanje sigaho si byo kuvuga.
Mimi niliona wenzetu wanazirai,
Jewe nabonye bene data abiwacu barabye, naronsa akenge imbere
nilipata ufahamu kabla yao.
Nikasema ngoja nichungulie.
Ndavuga ati reka ndabe nihweze kugira ndabe ibyabaye.
Ili niangalie ni nini. Mwangaza nilioona kwa mtu ambaye alikuwa amevaa manguo meupe, ana panga la makali kuwili, alafu ameng'aa na jua lina, nikakuangalia tu, akasukuma kitu kama moto.
Umuco nabonye w'umugabo yari yambaye umwambaro wera, afise inkota ikarishe, ndiko ndamwitegereza, iyo arungise umuco, iki muco umeze nk'umuriro.
Nikasikia kwanza kuniona hivi ni kushukuru.
Wewe kumbona ndi muzima no gushima, kuko je niyumviriye umengo yanogoye amaso yose yayatwaye.
Mimi nilikuwa nimeona ni kama amengoa sura yote ameipeleka. Hebu niletee kwanza kioo nijiangalie.
Ndanira cirore nirabe kira
Ananga, kumbe nimesalimika.
yo burya nahaswe.
Lakini ndio hivi niko. Leta ile picha yangu, tuangalie picha yangu na hii tuone.
Mbega uko niko meze, zana ya shusho yanje ndabe, zana ya foto yanje ndabe.
Oh, kumbe nimeharibika.
Yo none nekaye burya none Abafarisayo baratubeshe, baratubeshe.
Mafarisayo wametudanganya hawa. Wametudanganya. Na kumwambia Pilato, Pilato wewe bwana.
Babwira Pilato ati wewe,
Angalia. Ambia mimi niliyajua ndio maana nilinawa.
ati jewe nari ndabizi nico gituma nakaravye, natinye.
Nilinawa, niliogopa. Mke wangu aliota ndoto akanitahadharisha.
Umugore wanje yarabonye inzozi ziteye ubwoba, arambwira ati wiyubare mugabo wanje, we wibaza nakaravye.
Akanambia jihadhari mume wangu. Wewe unafikiri nilinawa mimi? Kasema jueni wenyewe.
Ndavuga ati nimwimenye ubwanyu, nimba mwabyemeye mukagenda, je nkora iki?
Sasa kama nyie mlikubali kwenda mimi nifanyeje? Kazi kwenu, si ungekataa?
Birabasha, ntimwari kwiyankira.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaye mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, Bwana mwenye mamlaka, aliyeshinda ili tupate kuwa washindi.
Dufise umwami w'abami, Imana nye n'inkomezi, Uhoraho nye n'ububasha, yanesheje kugira dushobore kuba abo kunesha.
Haleluya.
Haleluya.
Ndipo akatupa vitu ambavyo hatukustahili kuwa navyo.
Niho yaduhaye ibyo tutari dukwiye kuba nabyo.
Anasema bali ninyi, bali ninyi, bali ninyi, bali ninyi, eti ni mzao mteule.
Aravuga ariko mwebwe, ariko mwebwe, ariko mweho, ariko mweho, muri ubwoko bwatoranijwe, ubwoko bwatoranijwe, mwaratoranijwe mwebwe.
Maana yake mteule, umechaguliwa wewe. Ndio maana kuwa makini, kuwa makini kwa njia zote.
Ico gituma ukwiye kwiyubara, mwiyubare mu buryo bwose.
Baba yako, mama yako, ndugu zako wasikupotezi.
So wawe na nyoko wawe na mwene so ntibakuzimize, mwiyubare kuko mwatoranijwe mu buryo bwiharije,
Kuwa makini, maana ulichaguliwa kwa namna ya kipekee. Yaani umechaguliwa kwa namna tofauti. Eti bali ninyi, bali ninyi, bali ninyi.
mwaratoranijwe mu buryo budasanzwe. Ariko mweho, ariko mweho, ariko mweho,
Yaani maana yake ni kundi fulani.
bisigura ko ari umugwi runaka,
Bali ni mzao mteule.
muri ubwoko bwatoranijwe.
Baada ya kuteuliwa mkapewa kitu, makuhani
Mumaze gutoranywa, mwahawe ikindi kintu, mukoranijwe kuba abami n'abaherezi,
na wafalme, taifa takatifu.
muri hanga ryera.
Yaani hawa ni taifa takatifu, milki ya Mungu.
Mukabaraba ati aba ni ihanga ryera, abantu bashizwe.
Mwambie mwenzio hapana kuogopa, wewe ni taifa takatifu bana. Wewe ni taifa takatifu, usiogopi.
Wewe uri ihanga ryera, ntutinye Satani ntagutera ubwoba, ntutinye.
Ibilisi asikutishi tishi. Siogopi. Umechaguliwa kupata neema hii, sio ya kawaida.
Waratoranijwe, waragira ubuntu, ubwo buntu ntibusanzwe.
Wengine saa hii wamelala, walilala beach, na bado na wenyewe walikuwa wanakula Pasaka hiyo hiyo.
Abandi ubu bararyamye, baraye kwitanganika, kandi nabo bariko bararya Pasika.
Pasaka hiyo hiyo, lakini wamelala beach.
Iyo ni Pasika nyene, ariko baraye kwitanganika.
Na wengine sasa hivi ndio wanamalizia chupa moja moja ya mwisho mwisho, yani ya asubuhi.
Abandi nibo bariko bararangiza agacupa ka nyuma, agacupa ko mu gitondo,
Maana kuna namna wanasema kwa wanywaji, kama ulikunywa jana usiku nyingi, ili kidogo zikuchangamshe, asubuhi tumia kamoja tu.
kuko imboregwa zirafise inyigisho zivuga ati nimba wanyoborewe mu ijoro rwose, mu gitondo zinduka unywe kamwe kugira ntizigufate rwose ngo zikuboreze, uca ugenda rero usenge.
Asubuhi tumia kamoja. Alafu ndio uende sasa ukaombe sasa. Asante.
Murakoze.
Umeshakunywa kamoja, katakusaidia.
Umaze gufata kamwe karagufasha.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bali ninyi, bali ninyi ni mzao mteule.
Ariko mweho, ariko mweho muri ihanga ryera,
Mzao mteule,
muri ihanga ryatoranijwe,
ukuhani wa kifalme, taifa takatifu,
abami n'abaherezi, ihanga ryera.
makusudi. Yani mko milki ya Mungu, milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake.
Impamvu muri ihanga ryera, muri nyegu y'Uhoraho, kugira mwamamaze imbabazi ziwe.
Ukikutana na mtu, oh, namshukuru Yesu.
Uhuye n'umuntu ukavuga ati ndashima Yesu, urakoze Yesu,
Oh, asante Yesu. Yesu Kristo nakushukuru.
Yesu ndamushima, Yesu Kristo ndagushima.
Asante Bwana Yesu Kristo. Sasa mwingine anakuambia, kwani na hapa kazini napo unamleta Yesu Kristo?
Nangaha kukazuzanyeho Yesu Kristo.
Unamtoa Yesu Kristo kanisani, unamleta mpaka hapa.
Yesu Kristo mukuye mu rushengero umuzanye hano. Ahahaha.
Makubwa haya.
Birakomeye ibyo.
Ngine akana siku moja niko nyumbani. Oh, haleluya, asante Yesu.
Umunsi umwe ndi muhira ndavuga ati haleluya, urakoze Yesu, warakoze kuncungura.
Asante Yesu Kristo kwa ukombozi wako, umenikomboa. Nilistukia tu nasikia hodi kubwa, hodi babu kubwa. Ku, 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 ku.
Numvise hodi ikomeye bavuga ati wa papa papa papa.
Hivi ni ina maana kanisa wametoa wamelihamishia hapa nyumbani.
Mbega wowe wimuye ishengero uryimurira hano?
Wamelihamishia hapa.
Ishengero wararyimuriye hano?
Astaghfirullah.
Arakankamira.
Mtume.
Astaghfirullah, mutume we. Mbega ntumwa we.
Kanisa limehamia nyumbani.
Ishengero ririmukiye mu rupango. Iyo we gaye karabaye.
Swalale.
Swalale.
Amehamishia kanisa nyumbani.
Arareruriye ishengero arizanye mu rupango.
Jamani, Hasani, njoni mumuone huyu.
Bene data, Asani we, kaze murabuyu.
Amehamishia
Yimuriye ishengero mu rupango.
kanisa.
Ishengero yaryimuriye mu rupango.
Yuko anaomba, anamwita yule Yesu humu ndani.
Ariko arasengera hano, ariko ahamagara uwo Yesu aha mu rupango iwacu.
Humu ndani Yesu ameingia hapa uani kwetu jamani.
Yesu yinjiye mu rupango rwacu, aratumara.
Atatumaliza jamani, huyo Yesu aondoke huyo.
Uwo Yesu nitumukure hano, natuvireho.
Aondoke huyo. Mchungaji wa kwanza hapa wa Pentecost hapa Ndaangwa hapa Bujumbura, walimkosa jembe kichwani.
Umwungere wa mbere ngaho wo kuri Pantekote Ndahangwa Bujumbura, baramuhakije isuka yo mu mutwe.
Jembe wanasema wewe ndio umetuharibia mtoto.
Isuka yo mu mutwe ati ni wowe uriko uratwononera umwana.
Jembe pa! Anamwambia hapana, mimi nimekuja kwa fundi.
Isuka pa atekanze gutanga komande ku mufundi,
Jembe likarudi chini.
isuka riratuka kuko ubushangashigwe bwari bwaduze, bari bashavuye birenze bagera mu rugero.
Maana hasira ilikuwa imepanda viwango. Imepanda viwango mpaka viwango vya juu. Wanakuwa wanasikia Yesu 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 ndani ya nyumba ambayo hawakuzoea.
Bariko barumva Yesu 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 avugirwa mu rupango batamenyereye, ntibari bamumenyereye.
Hawakuzoea. Sasa wanasikia Yesu Yesu mpaka wanasema kuna nini sasa hapa?
Bumva Yesu Yesu baravuga mbega habaye iki hano?
Wanaenda kwa Sheikh Yusuf, barabara 12 namba 4, marehemu tayari.
Bagenda kwa Shehe Yusufu 12 ku nimero 4, ubu n'umuhisi.
Anamwambia huyo kafiri huyo mfukuzeni.
Ati uyo uwo n'umukafiri, nimumwirukane mu kwezi kwa Ramazani nigukoreke akiraho.
Mwezi Ramadhani usifanyike angali hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natoka sijui naenda wapi.
Baranyirukana ntaze yo ngiye.
Najiuliza tangu nizaliwe sijawahi kupanga.
Ndiko ndibaza kuva navuka sindigera mpanga.
Unajua watu wengi Buyenzi kwa sababu ya matatizo hawakuzoea kupanga manyumba.
Urazi benshi mu Buyenzi kubera ibibazo ntibamenyereye gupanga inzu.
Ndio maana unakutana mtoto ni nyumbani hapo, anakufa, mwanaye yuko pale, mjukuu yuko pale, mtoto wa shangazi yuko, wa mama mdogo yuko, wote wamezaliana zaliana hapo hapo.
Nico gituma usanga umwana ari mu rugo aho agafaraho, umwuzukuru akagumaho, umwana wa senga akagumaho, wa mama mdogo akagumaho, bose bagiye barondoka barondokana bari ngaho.
Sasa ikifika muda wa kuuzisha wanachanganyikiwa.
Hageze igihe cyo kugurisha bakavangirwa, mbega bari bubwimukirehe, bacahe?
Wataenda wapi? Wataenda wapi? Hawakuwa na mawazo ya kununua mahala pa kukaa.
Ntibari bafise ivyiyumviro byo kugura aho bari bube,
Hawakuwa na mawazo hayo.
nta ibyo byiyumviro ntabyo bari bafise.
Walijua ni parsela ya babu na babu yake na babu.
Bari bazi ko ari urupango rw'ababu rwa sogo na sogo na sogo, tuzokwibera aha.
Tumeachiwa, tutakaa hapa. Sasa hata mkikaa mkiwa 200, je, mtaenea wote hapo?
Mbega nimwaguma murondokeraho, nimwagira mukamira 200 muzohakwigwa.
Mtapaenea nyote?
Mbega muzohakwigwa mwese?
Yani mnalazimisha kuuzisha tu.
Ni ngombwa ko mugurisha, ariko ni kwa sogo.
Lakini haiwezekani kwa babu na nini sasa? Tutaenda wapi sisi?
Mbega turi bujehe twebwe?
Tutaenda wapi?
Mbega turi bujehe?
Mwalimu Juma tusaidie.
Mwalimu Juma dufashe.
Hasaidii. Kwa Yesu hasaidii.
Ntaco ari bufashe kwa Yesu, ntaco afasha, ntaco ari bufashe.
Hasaidii. Hakuna cha jini wala cha jabali.
Nta jini, nta by'ijini canke ibirisa naryo.
Sasa kwa hiyo wanasema huyu sasa amekuwa murtadi.
Bakaca bavuga ati uyu rero
Na mimi nimezoea hivyo.
yabaye umuhemu.
Hivi unafikiri kama haikuwa kurogwa na majini?
Wibaza nimba kutari kurogwa n'amajini.
Miaka ile Buterere na uzikana 5,000.
Niwo ico gihe mu Buterere parcelle yagugwa 5000.
Bujumbura nani Buyenzi hapa parcela unapata kwa 190,000, 80,000.
Mu Buyenzi parcelle wayigura 180,000, 80,000.
Na wakati wewe pesa naipata.
Kandi ico gihe ni amahera nayaronka ku bwinshi, ariko nkatora ya mahera nkabwira umukozi, Amesi wowe uravuze parcelle?
Lakini nachukua ile pesa namwambia mtumishi, naambia Hamisi, wewe una parcela? Ndiyo mzee.
Ategome ndayifuza mugabo narananiwe no kubaka.
Ninayo lakini sijajenga. Hela ya kujenga hii.
Amahera yo kubaka ngayo nkamuha umufundi amahera yo kuja kubaka, uwundi nkamuha amahera yo kugura parcelle n'amahera yo kubaka, ajewe jenyine ntafise parcelle.
Nampa fundi fedha ya kujenga. Mwingine nampa ya kununua parcela, nampa na ya kujenga, na mimi mwenyewe sina. Kwa sababu yani tulikuwa tumerogwa.
Ariko kubera twari twarozwe
Yani upango wa urisi ni uchawi.
uruparisera yo y'ibisigi ni nk'uburozi, n'uburozi.
Ni uchawi. Haikuniruhusu kufikiria kununua.
Ntiyandekuriye kugurura umutwe ngo nguraho iwanje, ariko ngaho umufundi Nkamuha amahera akagura mu Buterere.
Lakini nampa fundi fedha ananunua Buterere. Mmoja alinunua kifasi kikubwa,
Umwe yaguze parisera nini,
yani mete 25 kwa 25 kwa franga 5,000.
imetero 25 ku 25 ku 5,000, 5,000 gusa.
5,000 peke yake. Mwingine yeye akanunua kama mita 40 kwa 60 kwa franga 15,000.
Undi yaguze nk'imetero 40 kuri 60, amahera 15,000.
15,000 akatoa.
15,000.
Na mimi ndo wakati ndo hela niko nachezea tu, kwa sababu nimerogwa.
Nanje ayo mahera n'amahera nakinisha, kuko nari narozwe,
Najua ni hapo hapo siku zote, nitaoea hapo hapo, nitazalia hapo hapo, watoto wangu watazalia hapo, wajukuu hapo hapo, wajukuu za hapo hapo.
ndazi ko nzokwiberaho ibihe byose, nzorongoreraho, nzovyariraho, abana banje bazovyarira abuzukuru tubanaho, abuzukuruzaho nyene.
Sasa matokeo mengine.
Mbe inkurikizi n'ibindi.
Bwana Yesu atusaidie. Yesu alivyonitoa hapa kanifungua macho,
Yesu amaze kunkuraho arampumura amaso, nabonye yuko namarushwa.
niliona ya kwamba ni ziki. Usiombi siku hiyo.
Ntugasabe wifuza uwo munsi.
Wananiambia nitoke, naona ni ziki.
Bamaze kunyirukana ku isoko, nabonye aramarushwa.
Tulifanya mikutano safari 3.
Twagize inama gatatu,
Niko na waomba ndugu zangu, acha tukae tu, acha tukae ndugu zangu.
ndiko ndabasaba bene data, reka tugume aha gusa, reka tubane.
Lakini kwa nini matatizo?
Kubera iki mushaka ibibazo?
Mbona nimebadilika?
Je ko nahindutse.
Wewe fulani wewe, si ulikuwa unasema hutaoaga mpaka mimi nife?
Wewe naka, mbega we ntiwavuga ko tuzakwigera urongoye ntararongora?
Wewe mke wa fulani wewe, si ulikuwa ukiniona unakimbia unaingia ndani?
Wewe mugore wa naka, mbega we ntiwasanga mw'ibarabara ukiruka ukagira kwisha?
Na wewe, si ulikuwa unachukia?
Wewe na wewe, mbega we ntiwanka ibyo nakora?
Na wewe si ulikuwa hivi?
Mbega we ntiwatinya ibyo nakora?
Sasa nikawatajia mashehe wote, maana tulikuwa tunajuana.
Rero ndabaronderera abashehe bose twari tuzi.
Nawaambia nionesheni mwenye iko kamili.
Ndavuga ati munyereke umushehe umwe agororotse, nta n'umwe bari bafise agororotse.
Hata mmoja hawakumpata. Nikawatajia na majina ya mashehe.
Ndabadondorera amazina yabo tuzi.
Mmoja, wawili wakasema, na hifadhi jina.
Babiri baravuga, ndabise amazina.
Mmoja akasema shehe fulani.
Umwe aravuga ati umushehe runaka, ndavuga ati reka uwo ntawumuzi, uwo arafise umugore, awo arafise maraya mu Ruvumera, afise uwundi ahantu runaka, kandi n'umusore ntarigera arongora kugira bigaragare ko idini rimurekuriye.
Mwingine akasema wewe acha umjui huyo. Wewe unajua huyo ana mwanamke Ruvumera, ana mwanamke hivi. Na imagine tena hajaoa bado, ili ionekane ana ruksa ya kidini. Wengine wakasema hiyo siku Yesu alikuwa amenitumia kwa namna ambayo siku, maana ilikuwa ndo siku wanasema leo tunakwenda kwa hali na mali tunamng'oa.
Uwo munsi Yesu yari yanyambise inkomezi mu buryo budasanzwe, kuko niwo munsi bari kuvuga ati uno munsi turagiye ku buryo bwose, turakoresha uko dushoboye, turamunogora mu rupango, tumukore dushobora kubana n'umukafiri.
Hatuwezi kukaa na kafiri upango mmoja. Huyo ni mkutano wa mara ya pili.
Uyo ni igikorane canke inama igira kabiri.
Yaani mkutano wa mara ya pili.
Inama igira kabiri niho nababwira, nkeneye ko mumbwira muri mwese, muri twese, uretse mwebwe, duhere ku bashehe n'abarimu, tureke bajya barongora basengesha, munyereke umwe agororotse.
Ndipo nikawaambia nataka mniambie kwa sisi wote, kuacha nyinyi, tuanze kwa mashehe na maalimu, maamuma tuache. Niambieni mmoja ambaye mnaona amekamilika. Wakamkosa. Si wanajua tunajuana?
Barabura n'umwe, barazi ko tuziranye, ntibari bumbeshe kandi ndeje ndabazi.
Hawatanidanganya, na mimi mwenyewe ninawajua. Buyenzi yote kuanzia barabara ya kwanza mpaka ya 25 na ya 66 iliongezeka, zote nazijua.
Buyenzi yose uhereye ku rya mbere ugashisa ku 25 n'irya 26 hose ndahazi.
Kila nyumba nilikuwa najua hii ni ya mzee fulani, hii ni ya mzee fulani.
Urupango rwose nari ndaruzi, nari nzi uru rupango ni kwa naka, aha ni kwa naka, iyi barabara ndarizi, irya gatatu n'irya kane narazigendeye zose.
Barabara ya kwanza ninajua, ya pili ninajua, ya tatu ninajua. Nilizitembelea zote zile. Hizo zote nilizitembelea katika ufidhuli.
Izo zose nazigendeye mu bunyakibi.
Ndio maana nilizijua zote, ni kwa sababu ya ufidhuli.
Nico gituma nazimenye zose, ni kubera ubukozi bw'ikibi, kuko umwigeme wese yagaragaye mu ibarabara rimwe naca avuga ati nawe sindamusiga, nca ndamenyekana, baramenya mu bubi bwo busambanyi, mu bubi bwo kugwana, mu bubisha bw'ubukari, mu bubisha bwo kubandanya mvugana n'amajini, ndamenyekana.
Kila binti mzuri akionekana nasema namfuata huyu kwanza, simuachi. Sasa kwa hiyo nikaeleweka, wakanijua kwa ufidhuli wa uzinzi, kwa ufidhuli wa kupigana, kwa ufidhuli wa ukali, kwa ufidhuli wa kuendelea kuongea na majini, nikaeleweka. Sasa nikawauliza,
Ndababaza rero,
nikawaambia, niambieni kati yenu nani ananishuhudia dhambi?
ndababwira ati mumbwire, ni muri mwebwe ninde ashigira intahe y'icyaha?
Kila mmoja anasema kusema ukweli, hata kama amebadilika kweli, hata kama jamani, hiyo ndio hatuwezi kupinga.
Umwe wese aravuga ati oya, turiko turavuga ukuri, oya, naho bimeze uko, uyu mugabo yarahindutse by'ukuri, aha ntidushobora kubihakana.
Unajua kama ulikuwa mtenda mabaya, ukibadilika mitaani wanajua huyu alikuwa hivi na sasa yuko hivi, hauwezi kujificha.
Nimba wari inkozi y'ikibi uhindutse mu gisagara barabimenya, bakamenya ati uyu yari ameze uku, ubu ameze uku, ntushobora kwihisha.
Kila mmoja baada ya kusema hapo nikawauliza sasa, na nyinyi naambieni kwenye mashehe kwanza, nani shehe ambaye mnaweza mkasema, ambaye mnaweza tukaangalia huyo?
Umwe wese aravuga. Ndababaza rero, mumbwire namwe, mubashehe mumbwire, ninde shehe ari buvuge yuko tushobora kwitegereza?
Wakakosa hata mmoja.
Babura n'umwe.
Sasa basi mmoja akasema mwenye alikuwa anatetea anapendelea, mwingine akasema wacha huyo umjui.
Rero umwe aravuga, uwo rero niwe yariko aravugira abandi, atereko ntumuzi.
Wakaanza ubishi wao kwa wao, ule tunamjua hivi, ule tunamjua hivi, ule tunamjua hivi, maneno, yule akasema hivi, wakasema hivi.
Batangura gusubiranamwo bonyene, uyu tumuzi uku, uyu tumuzi uku, uyu tumuzi uku, uyu nawe akavuga uku, nawe akavuga kuriya.
Yani hiyo siku kukawa vurugu kubwa, mkutano ukavunjika, kila mtu akaenda amekasirika.
Uwo munsi habaho gusubiranamwo kudasanzwe, inama irarangira, umwe wese agenda yashavuye.
Yes, wewe unasema shehe fulani, wewe ule shehe wewe unamjua wewe, acha toka zako, mimi najiendea zangu, wewe unamjua wewe shehe huyu anasema, yule anasema yule shehe, yeye anamjua.
Uwo uriko uravuga shehe nako urya waramuzi, reka wewe je ndeka nigire, wewe urya waramuzi wewe. Uyu nawe akavuga ati uyu nawe akavuga ati uyu ariko aravuga ngo shehe, none umushehe ntumuzi wewe, none ninde ari mitende wagahengwe ninde, tubwire ninde?
Sasa kwani ni nani mwingine? Wafadhali ni nani? Nani? Sasa wewe tuambie nani? Wengine akasema shehe fulani, lakini nitamsema maana ni marehemu Shehe Yusufu.
Uwundi ati shehe runaka, uyu uwo ndamuvuga kuko yarapfuye.
Shehe Yusufu akasema wewe haujui sana mke mwingine sehemu fulani.
Mbe uwo Yusufu ndamuvuga, none we nabise umugore no mu Kibenga nabise maraya, reka bwana, reka kuvuga, reka uwundi ati reka uwo yigiye muri iryo dini ryiwe, mureke uwo yarahindutse, mumureke uko.
Wewe haujui na Kibenga napo. Acha wewe, acha mimi naenda, acha bana, mimi naenda zangu. Wengine anasema mwache bana. Mwacheni, ameshabadilika, mwacheni tu. Acheni. Hiyo siku ikapita.
Umunsi urarenga,
Nikasema, asante Yesu.
ndavuga ati ashi, urakoze Yesu.
Naendelea kuomba, Yesu nisaidie, nisitoki hapa Yesu, nisaidie nibaki hapa hapa nyumbani.
Mbana ndavuga ati Yesu Kristo fasha, fasha Yesu, simve ngaha muri uru rupango Yesu.
Lakini kumbe yeye ananiangalia.
Nawe ariko aranyitegereza.
Unaweza ukaomba, unafikiri unaomba vizuri, kumbe unaomba vibaya.
Urashobora gusenga uzi ko uriko urasenga neza, kumbe uriko urasenga nabi.
Eti mnaomba hampewi maana mnaomba vibaya.
Ati murasaba ntimuhabwa kuko musaba nabi.
Wakafanya mkutano mara ya tatu.
Bagira inama igira gatatu,
Huyo mkutano wa tatu walienda kwanza kwa sheikh.
inama igira gatatu, bagiye kwa shehe, barabwira shehe, baramubwira kahise kanje kose, inama ya mbere n'iya kabiri, bahejeje kumudondorera byose.
Kawaambia sheikh, wakamuelezea story yote. Mkutano wa kwanza na wa pili. Baada ya kumuelezea, sheikh akasema kwa kawaida ingekuwa nchi ya Kiarabu huyu tungemchinja tu, lakini ni nchi ya kikafiri.
Shehe aravuga mu bisanzwe iyo byari kuba mu gihugu cy'Abarabu yarakwiye gukerega umutwe, ariko
Sasa ya kikafiri ni mambo mengine, mwende naye pole pole, mumwambie tu atoke, abomoe nyumba yake na matafari atoe na mabati atoe, aende tu.
kuko ari igihugu cy'abatizera, mumubwire gusa aveho, asenyure inzu yiwe n'amatafari atware n'amabati atware, yigira tubise uwo
Ni nuksi, akibaki hapo ni nuksi huyo.
ni igihumane, ni igihumane ntikikwiye kugumaho.
Nuksi huyo, hafai kubaki hapo.
Mbega subhanallah, mbega uko niko bimeze.
Subhanallah, kumbe ndio hivyo. Oh, mtume.
Yo ntumwa we, bamaze kuza mu yindi nama rero barateka, turaguhinginga mu by'ukuri.
Sasa walivyokuja sasa mkutano huo wakawa wapole. Sisi tunakuomba kabisa kabisa. Walivyofanya mkutano na wenyewe wakagongana gongana. Baadaye nikaambiwa sisi tunakuomba, hatutaki ugomvi, hatutaki tuleteane shida, tunakuomba tu we nenda kwa usalama, ulishakuwa kafiri, ondoka tu basi.
Bamaze gukora iyo nama canke iryo koraniro barasubiranamwo, twebwe turakukwinginze, ntitukeneye ko tuzanana induru, turakwinginze genda n'amahoro. Waramaze kuba utizera umukafiri.
Sasa nani atanipa nyumba ya kupanga Buyenzi?
Ninde rero ari bumpe inzu yo gupanga mu Buyenzi?
Atoke wapi?
Yova
Wameshaambiana, wameshajua.
baramenye, baravuga, barahanahanya amakuru yanje, baramenye.
Nilikuwa na rafiki mmoja mtangaza habari barabara ya 9 namba 19, Ramazani Mitasoni, na yeye akanikataa.
Nari mfise inshuti yanje ivuga amakuru yaba ku gicenda,
Barabara ya 9 namba 19, na yeye akanikataa.
ku gicenda inimero 19, nawe aranyihakana.
Nikawa yani nimekuwa kamti tu, sina popote, sina popote.
Nameze nk'agati kari mu mazi katagira iyo kaja, sinzi iyo bundi buje, nta n'umwe simbereye.
Yani nimekaa hakuna, sipendeki. Hakuna. Ndio maana nikiwaona kanisani afu naona mtu anasema sema, naambia we tulikutania wapi mimi na we? Si kanisani tu.
Je ndiko ndabona umuntu ari mu rushengero ariko agenda avuga avuga, ndavuga ati mbega we twahuriye, ntitwahuriye mu rushengero, we ntitwahuriye mu rushengero, yaduhuje tukaba bavukanye.
Si kanisani tu, kwa Yesu tu. Ametukutanisha, tumekuwa wote wa ndugu. Kwa hiyo Bwana Yesu akusaidie.
Mwami Yesu agufashe.
Tukaitwa sasa kuwa watu tofauti.
Turahamagagwa, baradutumako kuba abantu badatandukanye.
Wakati huo hiyo storia ya shuhuda hiyo si ni ndefu, hatuwezi kuendelea kwa hiyo.
Ico gihe iyo ndahe ni ndende ntidushobora kwirangiza, ariko Yesu nyene ubugingo nkeneye kutahura.
Lakini Yesu wa uzima, nataka uelewe, akasema amewaita mtangaze fadhili zake aliyewaita.
Avuga ati niyo yabahamagaye kugira mwamamaze ishimwe ry'iyabahamagaye, kuko yabakuye mu mwiza.
Maana alitutoa katika giza. Na ni kweli mimi nilitoka gizani, sijui wewe mwenzangu.
Ni iby'ukuri je yankuye mu mwiza, sinzi nka wewe.
Wewe ulitoka nuruni wewe.
Mbega we wavuye mu muco, mbega we wavuye mu muco, je navuye mu mwiza.
Wewe ulitoka nuruni. Mimi mwenzio nimetoka gizani. Akalitoa ndani ya giza, akalileta katika nuru yake ya ajabu.
Adukura mu mwiza, aduhamagara mu muco wiwe utangaje.
Sasa kama wewe ulitoka nuruni sijui, lakini tulitoka gizani tukaingia kwenye nuru yake ya ajabu.
Twakuwe mu mwiza dushigwa mu muco utangaje.
Eti tulikuwa hatuko taifa, lakini sasa tuko taifa la Bwana.
Nta bantu mwarimwo, ariko noneho muri ihanga ry'Uhoraho,
Tumekuwa sasa taifa la Bwana.
muri abantu b'Uhoraho.
Mliyekuwa hamkupata rehema, lakini sasa rehema tele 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 imejaliana.
Nta buntu mwari mufise, ariko mwaragira imbabazi
Yaani rehema mpaka ikashindililiwa. Ikashindililiwa.
kugera aho babusindagira.
Bwana Yesu akusaidie.
Amen.
Mwambie jirani yako ulipata rehema.
Mubwire uwo mwicaranye tuwaragira ubuntu kandi wagiriwe ubuntu, wagiriwe imbabazi, ntutinye, uruvyaro rwera.
Umepata na neema viko juu yako, usiogopi, wewe ni mzao mteule. Bwana Yesu atubariki sote. Amen.
Nasema achia, nasema achia, nasema achia. Ninaamuru ewe kuzimu, hauna mamlaka ya kujenga nyumba kwenye moyo wa mtu huyu. Huna mamlaka ya kuweka makazi kwenye mwili wake.